Mapema Novemba 28 mwaka huu, kikosi cha Namungo FC kinachoshiriki mashindano ya kimataifa kiliibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya kikosi cha Al Rabita kutoka kule Sudani Kusini. Na kwa sasa kikosi hicho cha Namungo FC kinaendelea na ligi kuu, lakini mwalimu anaeleza hali ya kikosi chake kuelekea mchezo wao wa kimataifa.
Pata experience mechi ya mwanzo tumepata experience ya kutosha, kwa hiyo tunajipanga vizuri kuhakikisha tuna malengo ya kufika mbali zaidi. Kwa hivyo tunajipanga vizuri kuhakikisha mechi ya pili tunafanya vizuri zaidi. Maandalizi ni mazuri, sababu tunaendelea na ligi, tunafanya mazoezi kuendelea na ligi, kwa hivyo tunajaribu kuondoa yale makosa ambayo yanaonekana onekana. Unajua makosa ya mpira ni continuous, ni yale yale, sio? Kwa hivyo nafikiri yale ambayo yanaonekana kwenye ligi na kwenye mechi ya kimataifa yanaonekana, lakini tunajitahidi kwa more concentration kujaribu ku sort out zile problem ambazo zinaonekana. Nafikiri ndio kitu muhimu. Kwa hivyo maandalizi yanaenda vizuri mpaka sasa hivi. Kwangu mimi it doesn't matter wapi tunaanzia. Tumeanzia nyumbani mechi ya mwanzo tumeweza kufanikiwa na tunakwenda mechi ya pili tumebahatika kuanzia nyumbani, nafikiri ni advantage vile vile. Kwa hivyo tunajipanga kuhakikisha tunafanya vizuri katika mechi ya mwanzo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri swala hilo lipo tangu zamani. Ukitazama Namungo alikuwa na tatizo la finishing. Kwa hivyo hata mechi yetu ya mwanzo tuliocheza ilikuwa tulicreate nafasi nyingi, hatukuweza kuzitumia mechi ya pili. Kwa hivyo naendelea kupigana nalo, ni gumu, si kitu cha rahisi mara kwa mara moja kuweza kusort out, lakini naamini wachezaji wanafuata maelekezo na wanajaribu kuimprove day after day. Kwa hiyo nafikiri kuna muda baadaye tutafika katika sehemu sahihi na tunaweza tukazitumia nafasi ambazo tunazitengeneza.
Meneja wa kikosi hicho Sidi Ibrahim anasema pamoja na kushiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza tangu kupanda kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini wanaimani watafuzu hatua ya makundi.
Yaani kabisa ndio lengo letu hilo. Tunataka tufuzu, tuonyeshe maajabu kwa sababu wengi hawana imani na sisi. Unaona, lakini tunataka kuwaonyesha kwamba sisi tunaweza na Ruangwa inaweza. Changamoto hazikosekani, lakini tunajaribu kwa sababu ndio uzoefu kwa mara ya kwanza tunaenda nazo na tunapata elimu vile vile katika mashindano haya. Nafikiri tutaenda vizuri tu, hakuna tatizo.
Kikosi hiki cha Namungo FC chenye maskani yake wilayani Ruangwa mkoani Lindi kinaendelea na mazoezi pamoja na kucheza michezo kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara kabla ya kucheza mchezo wao wa kimataifa Disemba 23 mwaka huu dhidi ya Al Hilal Obeid ya Sudani. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Muhammad Nyaulingo.